Kwa jina naitwa Adam Simbaya, ni diwani niliyemaliza muda wangu katika kata ya Mbalizi Road. Siku yangu ya leo nashukuru Mungu sana, nimejaliwa afya na uzima na kuweza kupata nafasi ya kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 katika chama changu cha Mapinduzi. Kwa binafsi katika kipindi changu cha udiwani na mambo ya kujivunia ambayo niliahidi kuyafanya na ninashukuru Mungu kwa asilimia zaidi ya 80 nimeyafanya. La kwanza ambalo naweza kujivunia ni swala la shule ya msingi Mapinduzi. Wakati naingia madarakani shule yetu ya msingi Mapinduzi ilikuwa ni chakavu sana. Lakini hii leo naondoka, nyinyi wenyewe waandishi ni mashahidi. Shule yetu sasa hivi ina swala la wigo, shule ilikuwa haina wigo, ina wigo ulio bora kabisa. Lakini upande wa sasa pia kuna swala ambalo tunaendelea nalo ukarabati wa madarasa ya shule. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia upande wa madarasa ya shule naendelea vizuri katika madarasa 10. Sasa hivi nilikuwa niko darasa la pili. Kwa hiyo naamini nimeacha alama katika kipindi changu. Swala lingine ambalo naweza kujivunia, nimeingia madarakani, palikuwa na machinjio yetu ya nguruwe ambayo ilikuwa imeshafungiwa, lakini pasipo kujali nini wala nini nilipambana. Sasa hivi na machinjio ya kisasa katika kata yangu. Na jambo lingine la muhimu ambalo naweza nikasema najivunia Mungu nimelifanya ni swala la barabara, ambayo tulikuwa na barabara kutoka Sabasaba mpaka Meta Sekondari ilikuwa haipitiki zaidi ya miaka 20. Lakini katika uongozi wangu nashukuru mpaka sasa hivi barabara iko vizuri, imetengenezwa, inapitika. Kwa kweli najisikia fahari sana. Na nimejisikia fahari zaidi baada ya kuona wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi hii leo wameipokea taarifa yangu kwa asilimia 99. Kwa kweli hii imenipa amani ya moyo ya kuzidi kuendelea kuwafikiria na kuwatumikia. Na nikijali waniseme katika kipindi kijacho, pindi chama changu kitakapoanza kutoa fomu, mimi nami nitakuwa ni miongoni mwa wale wagombea. Na niseme sigombei, mimi niseme nakwenda kutetea nafasi yangu. Kichonipa nguvu niseme ni ushirikishwaji. Nimekuwa mshirikishaji wa mambo. Pindi ninapokuwa na jambo nawashirikisha kwanza nawashirikisha wananchi wangu. La kwanza ODC, la pili wananchi, la tatu wadau. Na kama unavyojua wadau wengi wenyewe ni shahidi, wadau wengi umeona wakija kutuunga mkono hasa hasa kwenye swala la shule yetu ya msingi Mapinduzi. Hakika ukiangalia michango ya wananchi na michango ya wadau, michango ya wadau ni zaidi ya asilimia 85 kuliko michango ya wananchi wenyewe wa kata husika.
Mheshimiwa diwani alichokifanya, alifanya mambo mazuri mengi sana, ingawaje mengine hajaelezwa hapa. Nimempongeza sana kwa masuala ya miundombinu. Pale miundombinu ilipoonyesha kasoro, kuna kifusi nini, hakuhitaji sijui bajeti itoke wapi, fanye nini, aliagiza gari na kwenda kufukia vifusi vile. Mheshimiwa diwani, Mungu akubariki sana kwa kujali miundombinu. Wengi tumeshuhudia maeneo ya jirani haya. Jambo lingine ambalo napaswa kumshukuru Mheshimiwa diwani ni ule ushirikiano wa karibu na jamii zetu. Mheshimiwa diwani pale aliposikia matatizo ya wananchi alijitahidi sana hata kuahirisha shughuli zake, mipango yake, kuhakikisha kwamba anashirikiana vilivyo na kikamilifu na wananchi katika matatizo mbalimbali ikiwemo ya misiba, kuuguza. Hakujali umbali, alifanya nini. Mungu akubariki sana na akujalie kuendelea na mambo mengine yaliyo mema.